Nimefurahi sana kwa leo. Mambo yote imefanyikia Eric Omondi. Nataka kuambia Eric Omondi tuko na wewe. Nilikuwa nimekuja saa hii, niko na pesa ya kutoa cash bail, lakini nimesikia kwamba umeshatoka kwa sababu ulilia, OCS akaona huruma, umelia sana kwa cell na wakaona hawataki kushika mtoto. So Eric Omondi, next time ukitaka kufanya maandamano ya maana ya kusaidia wasanii, una involve wasanii. Eric Omondi, wewe ni comedian. Ukitaka kufanya maandamano, fanya maandamano ya comedians. Otherwise wasanii tumejikakamua vizuri, tumebeba mzigo. Hii ni pesa tulikuwa tunakuja kukulipia mpaka bond, lakini kwa sababu umeshalia, umeachiliwa free of bond, hatuna shida. Haya, swali ya mwisho
Mbona umekuja kama umechelewa na kama ulikuwa unataka kumtoa?
ni unfortunately ile bank nimeenda ilikuwa na line kubwa sana. Tafadhali mtanisamea, na hii bank mahali nilienda mupange watu wasio wanakaa kwa line sana.
Hiyo ni bank gani?
Hatuwezi sema kwa sababu si vizuri, itakuwa tunakosea.
Chairman, chairman, hizo ni hela ngapi umezibeba hapa?
Hapa tumebeba milioni 1.5. Tulikuwa nafikiri Eric Omondi kwa ile makosa amefanya ataachiliwa na leo cash bail ya 500,000, kesho milioni yote nimebeba. Na mimi kama chairman ndio nimetumwa nikuje nifanye hiyo kazi.
Chairman, tunaweza ona hiyo milioni.
Ziko. Wewe unaweza enda nazo. Haya, sasa haya, swali ya mwisho.
Chairman, alafu hebu nikuulize, hivi majuzi kumekuwa na hizi stories ambazo Eric Omondi amesema. Mbona wewe mwenyewe hukukuja kwa demonstration leo?
Sikukuja kwa demonstration kwa sababu number one, mimi ni gospel artist. Na wa gospel music industry tunapigana na Eric Omondi kwa sababu ana market usherati. Sasa msherati akikuita, hata kama sometimes anapigania kitu mzuri, unaogopa. Hatujui maybe tunaweza kuja kwa hiyo maandamano yake tupate ameweka wale wasichana wake uchi uchi mbele na iharibu gospel. So lakini nimetumwa kama mimi kama chairman kumtoa kwa cell. Hiyo peke yake ndio wangemsaidia, na tumuadvise Eric Omondi next time, wasanii si waoga. Mtu asiye wadanganya wasanii ni waoga. Wasanii wanaelewa, wako na viongozi wao. Kuna vile ambao wasanii tunaongea na serikali, kuna vile wasanii tunaongea na ministry. That's why hata huyu kijana amekuwa akinivuruga hapa, najaribu kumwambia sisi wasanii tumepewa hapa na serikali. Umenielewa? So ni hivyo.
Eric Omondi anasema ati wasanii wamelala. Wewe unasema aje?
Wasanii wamelala kwa sababu pia Eric Omondi kama comedian amelala. Eric Omondi siku hizi achekeshangi. Amekuwa kama activist. Umeelewa? Yaani kazi ya Eric Omondi dakika moja mbili amevua nguo, dakika moja mbili ameleta wasichana uchi karibu na yeye. Otherwise Eric Omondi should stick kwa kazi yake ya kuchekesha. Niambieni siku ya Eric Omondi alikuchekesha. Ule mtu anatuchekesha saa hii ni mtu kama nani? I think kama hata Simple Boy anashinda Eric Omondi kwa kuchekesha.
Sonko. Sonko. Sonko wako funny kuliko.
Actually, yeah, Sonko amekuwa funny kushinda Eric Omondi. Governor amekuwa funny kushinda Eric Omondi.
Osongo. Sema Osongo comedy.
Osongo ule Mkisii ule. Ule Osongo ule mdogo ule mtoto.
Huyo si Sonko, huyo ni No, pia nyinyi mnaheshimu wa Kisii.
Osongo.
Osongo, Onsongo.
Oh, yeah.
Yes. Haya, swali ya mwisho.
Chairman, lakini hili swala amezungumzia la 75%. Kwako kama chairman, unaonaje muziki ya Kenya?
Eric Omondi ni wazimu, lakini si wazimu sana. Kuna mahali kidogo imebakia anafikiria. Zile vitu Eric Omondi anasema ni ukweli. Lakini sasa tukiangalia yule mtu ambaye anapigania vitu za kikweli amekuwa pia ana contribute. Hebu niambieni Eric Omondi, mangoma zangu ashaifanya hata parody hata moja? Tenda Wema hajaifanya. Hakuna ngoma yangu yote kubwa hata Pamela ashaifanya parody, anafanyanga za nje. Mimi sitaki kutaja nchi gani, lakini Eric Omondi akipromote music anapromote ya nchi zingine. Ila kwa saa hii Kenya anapigania ni ukweli. Eric Omondi anasema ukweli, lakini watu wanakosa kumwamini kwa sababu mwizi akikuja kuambia weka pesa hapa haitaibiwa, huwezi kubali. So wasanii wa Kenya hawawezi muamini Eric Omondi.
Lakini Eric Omondi anawatetea, anataka mkuwe first priority.
Ana mwizi mwenyewe, thank you.
Wasanii wengine wakikuja huku nje, at least waache kupatiwa opportunity.
Kenya najaribu kusema mwenye amekuwa hapiganii muziki wa Kenya, leo akiwa ameamua kuamuka kupigania muziki wa Kenya, na tunajua Eric Omondi ni mtu wa makiki, so tunaona ni kama anataka kutucheza kiki. So lakini wasanii kwa ukweli tuna Kenya anasema ni ukweli, lakini venye anaifanya anataka kufanya kama kiki, lakini ile point ni ya ukweli.
Ringtone ya chairman, niko na swali hapa. Last time I did an exclusive interview with Eric Omondi pale Kiambu, akaniambia Because earlier ulikuwa umesema Eric Omondi ni msherati. Nilipomwambia hivyo akaniambia wewe umewahi kula bibi wake mmoja wakati kulikuwa na wife material, na akasema wewe ni MALAWA.
Okay, fine. Eric Omondi ni rafiki yangu number one. Na number two, Eric Omondi nilisema ni msherati, na kwa kweli Eric Omondi ni msherati. Hakuna siku Eric Omondi anakaa one week bila kutoa msichana uchi akiwa na market. Mliona kama juzi amechukua kamsichana kadogo kanaitwa sijui Miss T.
Miss P.
Oh, Miss T.
P.
Miss P.
P.
P with a pen.
P Picasa. Yeah.
P for Pamela.
P, yeah. P for Pamela. Hallelujah. So Eric Omondi kazi yake ni kutafuta wale wasichana wadogo wadogo, anawatumia vibaya. Juzi amechukua Miss P, amemtumia vibaya Miss P, aeleweki saa hii. So Eric Omondi hatuwezi muamini. Kusema ye mimi venye ameniita sijui ameniita nini kenye umesema.
Niseme alikuita malaya.
Ah, hiyo ni sawa. Amesema hivyo kwa sababu unajua anaongea hivyo kwa sababu yeye ako ufalme wa giza, mimi niko kwa ufalme wa Mungu. Mimi natumikia Mungu. Sasa ananitusi ndio nikasirike, unajua kwa sababu hakuna matusi ya mbinguni na ya duniani. So ananitusi kama mtu wa dunia. Hiyo ni matusi tu. Otherwise mimi ni mtoto wa Mungu, naogopa Yesu na niko salama. Na Eric Omondi tunampenda. Kenya anapigania saini ya haki, lakini mwenye anapigania ni mchafu kwa sababu amekuwa hasupport muziki wa Kenya.
Sasa utampea hiyo pesa ama utafanyaje?
Ni hiyo tu. Ah, sasa unajua nimekasirika sana. Hii pesa ilikuwa imekuja ni ya kusaidia Eric Omondi. Hii 1.5 million ilikuwa ya kumlipia bond.
Mboya.
Sasa
Mboya. Ana rent.
Sasa hiyo kwani mmemsimamisha next time mimi ndio nimpe pesa?
Nikikuuliza swali moja,
Ringtone by the ngoja kwanza, Ringtone by the way.
Wewe ngoja nikuulize, wewe Mboya.
Ringtone nishamtafuta by the way.
Ngoja nikuulize wewe ngoja kwanza, wewe Mboya unaenda ukiadvertise kila mtu una rent.
Eh. Eh. Hapana, si ati nilishai kutafuta tukaongea.
Okay, shida ya rent yako ni pesa ngapi?
Mi rent yangu nataka kama hata kama ni 10K nitashukuru.
10K.
Yeah.
Haya.
Huyu ndio msanii.
Haya, hiyo ni 10K ya rent yake na usipost tena uko na shida ya rent.
Sawa asante.
Tumeelewana wase?
Na asirudishe.
Asipost eh?
Ringtone, nilikuwa na swali moja nataka kuuliza.
Akurudishe. Mimi kurudisha nitachukua, mimi ni chokora. Nitachukua pesa yangu. Pesa haina shida.
Swali moja nikikuuliza Ringtone, wasanii wenye wanakuja wanauza mziki kwa street.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe unajaribu sana kuuza mziki kwa kupeleka mziki kwa radio ambapo inaweza chezwa.
What's up? What's up guys? Yo, what's up guys?
Sasa wewe na Eric anajaribu kutetea wasanii waweze kuchezwa.
Nyamaza Mboya kwanza.
Tuweke pesa tumepewa.
Sasa wewe unaweza penda Eric asiendelee na ulikuwa umekuja kumtolea pesa, ulikuwa una
Unajua Eric Omondi anasema Nigeria, Ghana wanacheza music 85%, si ni kweli?
Yeah.
Yeye kwa page ya Eric Omondi ukiscroll leo amepost msanii mgani Kenya? Hiyo tu peke yake.
Miss P
Eric kwa sababu anafanya nini na yeye?
Ni manager.
Asante. Haleluya.
anafanya
So nataka kumaliza kwa kusema hivi. Kile kitu Eric Omondi anasema saa hii ni ukweli. Tumeelewana? Lakini yule mwenye anasema ukweli ni mtu mchafu. Kwa sababu Eric Omondi hajawahi promote muziki ya Kenya, ana promote muziki ya wasanii wa nje. Ndio wanamuitanga huko. Umenielewa? Sisi hatujawahi tu promote. Sasa tunataka kumwambia Eric Omondi, tumesikia point yako, geuka sasa, kesho fanya parody ya wimbo ya msanii wa Kenya. Umenielewa? Kama song yangu sisi ndio tuko ina hit, aifanye. Kama si hiyo afanye pia ya Bahati na hit. Unajua tuna compete. Hiyo yangu imeshinda ya Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 20 seconds, yangu wanacheza full song. Sasa ndio hiyo, ndio hata kuna shida ya views hapo. Hata actually ukiangalia views za song yangu zinashinda za Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 30 seconds wanatoa, 30 seconds wanatoa. Yangu inacheza full song repeat, full song repeat.
sasa wasanii wa local.
Now on this story, ungetakaje kuambia wasanii, should they come and support Eric Omondi's agenda?
Wasanii wasitokee kusupport Eric Omondi agenda kwa sababu agenda ya Eric Omondi ni kutafuta clout kwa kutukejeli kama wasanii wa Kenya kwamba sisi hatuwezi. So Eric Omondi msimsupport, msupport wasanii. Tuko na grupu zetu za WhatsApp, kuna vile tunaongea, tunapanga mambo yetu, na hata kwa hizo WhatsApp group zetu watu wa serikali wako ndani wanaona tunaongea. Aiende, umenielewa? Hata kama ni Jaguar, nimeona Eric Omondi analia Jaguar, Jaguar, Jaguar. Eric Omondi unalia juu ya Jaguar, si ungelia juu ya Uhuru? Hata afadhali ungeita baba Raila. Baba, baba Raila, unajua? Sasa Eric Omondi anaita Jaguar, Jaguar, Jaguar. Na niko sure hakuambia Jaguar kwamba anaenda kufanya protest. Umenielewa? Jaguar angemwambia Enda uchukue permit ya protest, ukikuja na memorandum yako bunge itachukua. Wasanii si wajinga, hatutaki kujikejeli dunia mzima ione wasanii mkubwa kama mimi. Msanii tajiri mkubwa, handsome, tall, eti napigwa pigwa na tear gas kwa barabara. Na ni kitu tungeongea na wabunge. Si wabunge wetu wako bunge. Jaguar wako, Babu Owino wako, akina Sylvanus Osoro, wasanii wako hapo, watu wakubwa wako, tunaongea na wao. Umenielewa? Sasa kama wako hapo, kwa nini niende kupigwa tear gas na Jaguar anaweza mvutia simu? Ama kwa nini nipigwe tear gas na Babu Owino anaweza mwambia wewe acha ufala, tukutane Westlands? Ama si ni ukweli? So wasanii pia ile level tumefika, wasanii wakubwa, sisi hatutaki kujidhalilisha kwa kitu ambayo tunaweza ongea kwa njia nzuri ama so mbarikiwe mpaka msengenywe. Swali ya mwisho kama kunayo.
Ni sheria potofu ambazo ziko katika nchi hii. Je, wewe kama chairman ukiwa kama wakili, najua pia umesoma law, utafanyaje kubadilisha hii? Ama hujasoma sheria?
Mimi sijasoma sheria.
Yo guys.
Okay, ya mwisho.
Kidogo chairman,
Nataka kushukuru kwanza chairman.
Asante sana chairman.
Nataka kushukuru.
Chairman. Tumetoka all the way from Kisumu Kondele kuja kusupport Eric Omondi. Sijui nitarudi aje.
Ai, mpe namba ya Eric Omondi.
Chairman, thank you so much.